Napendaga sana zile chambuzi zako zile ambazo kwa kweli wasijui unapata wapi. William Kaijage, mambo vipi?
Safi safi safi, Abdalla Mesa, nafurahi sana kuona huko na Maka mnafanya kazi nzuri sana. Kila saa huwa nawatembelea kwenye YouTube. Hii ni bendi kubwa na ni bendi ya kitaasisi. Kwa hiyo nyimbo zote zilizotungwa zinajulikana mpaka kabla leo tuna uzinduzi wa album. Kabla ya leo kulikuwa kuna nyimbo 208 ambazo bendi ishakuzitunga tokea mwaka 1978 mpaka leo. Na kila wimbo unajulikana nani ni mtunzi wake. Kwa hiyo zile nyimbo zote tumeweka orodha ya kila watunzi, na tumeona kwamba Bichuka ndo mwanamuziki ambaye ameongoza kwa kutunga nyimbo nyingi. Mwanamuziki aliyetunga nyimbo nyingi zaidi ni Bichuka, ametunga nyimbo 32 akifuatiwa na Shaban Dede, alikuwa marehemu, alikuwa ametunga nyimbo 28, alafu anafuatiwa na marehemu Hussein Jumbe, alikuwa ametunga nyimbo 16, alafu amefuatiwa na mtu anaitwa marehemu Joseph Mulenga. Kuna wanamuziki kama watano tu ambao wametunga nyimbo zaidi ya 10 katika bendi.
Lakini mimi nakujua wewe ni mfuatiliaji wa Sikinde kipindi kirefu sana. Mapenzi yako kwa bendi hii yalianzaje?
Mimi nilikuwa napenda bendi kwa kusikiliza kwenye redio. Kipindi hicho Radio Tanzania Dar es Salaam, bendi ni moja tu. Nakumbuka kuna mwaka mmoja ambao mjomba wangu alinipeleka kwenye bendi, alikuwa anapenda kutembelea bendi. Bendi alikuwa anaipenda ilikuwa ni Vijana Jazz, sio Sikinde. Kwa hiyo siku hiyo akanipeleka Vijana Jazz, kuna siku nyingine akanipeleka Sikinde. Lakini nikaona Sikinde kama imenivutia zaidi. Yeah.
Na pengine mtu atataka kujua sasa William Kaijage, mimi pengine naweza nikafahamu, mwingine asifahamu. Ndani ya Sikinde wewe ni nani kwa sasa?
Mimi na mambo mengi sana ambayo naratibu ndani ya bendi, lakini mimi najulikana zaidi kama meneja wa Tehama.
Maana yake nini?
Meneja wa Tehama maana yake tunataka kufanya bendi iweze kuendana na kasi ya matumizi ya kiteknoloji. Kwa hiyo mimi nahusika zaidi na information technology, kwa mfano utengenezaji wa website za bendi, mitandao ya kijamii kama YouTube, Instagram, Facebook na mambo yote mengine ambayo yanahitaji na yanayoendana na technology. Kwa mfano leo moja ya jambo kubwa ambalo tunalifanya leo kwa mara ya kwanza, tunataka tutengeze documentary ya hili tamasha, alafu tunataka lote tuliweke kwenye mitandao sasa ni YouTube.
Watu wengi wengi sana, hasa vijana, wanauita muziki huu wa dance kama ni wa kizee. Kuna mipango yoyote mnaifanya kufuta hilo swala, yani hiyo slogan?
Hiyo slogan sisi hatupambani nayo. Ni kawaida kwamba mtu akikuta mziki ulikuwa maarufu kwa wazazi wake anaona kama ni mziki wa kizee kwa sababu mziki ulikuwa maarufu. Lakini bado kuna wanamuziki wengi, kuna washabiki wengi sana wa kizazi kipya ambao wako hivi sasa. Hata ukizunguka zunguka huko utakuta kuna vijana wengi ambao wanaoshabikia huo muziki. Hata ukienda Marekani au si nchi gani za Ulaya, au ukizungumzia muziki wa jazz unaona watu wanaona ni wa kizee kwa sababu ulikuwa maarufu miaka 50, au ukizungumzia muziki wa country wanaona ni muziki wa kizee. Lakini bado kuna washabiki mpaka hivi sasa wa country, wa jazz. Kwa hiyo hilo sio jambo la kupambana nalo.
Sikinde imelaluka mara mbili hivi sasa, na ili amuoni kwamba linawafanya Msondo wakose mpinzani wa kweli?
Hizi bendi kila mmoja zina washabiki wake. Wewe umeona nyomi lililojaza hapa. Kuna washabiki mwingine ana miaka zaidi ya 13 hajawahi kuiona bendi, ameamua kuja kuiona leo. Leo tumeona watu wengi sana ambao hatujaona muda mrefu. Kuna watoto wa marehemu wa baadhi wa wanamuziki waliopiga kwenye bendi. Kwa mfano nimemuona mtoto wa marehemu Abel Baltazari. Kiufupi kila bendi ina washabiki wake wengi, wengi sana, na population ya Tanzania ni kubwa sana. Hakuna ambaye anaweza akawa na washabiki wote. Kwa hiyo kiuhalisia kila mmoja ana washabiki wake na hatupo katika mashindano na mtu yoyote.